Tembea. Kuja naye akiwa hivyo. Kuja naye akiwa hivyo, akitembea hivyo. Tukisema kama huyo ametembea na alikuja hapa akiwa atembei, tutakuwa tunashuhudia uongo. Sasa tunashuhudia ukweli wa Mungu. Na si mimi najishuhudia, nashuhudia Yesu Kristo ambaye anafanya mambo kama hayo. Si mimi. Mimi siponyi watu, Yesu ndiye anaponya nani? Watu. Na kuna wengine wamepata miujiza mikubwa hapa. Niko na haki ya kushuhudia hayo ambayo tumeyaona. Yale hatuyaona hatushuhudii. Sema amen. Na usiwahi katika hii madhabahu kushuhudia Mungu uongo. Usiwahi na kuapisa mbele za Mungu aliyo hai. Usiwahi kushuhudia uongo hapa katika hii madhabahu. Hakuna aibu ya kusema siyapona, si aibu. Kwani wewe unajitengenezea ugonjwa ama ilikuja? Hakuna aibu. Sema amen. Tumchangilia Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Kwa hivyo siku ya leo upate kuamini, yani katika vita vyote ambayo unapigana navyo lazima ushinde vita. Hata kama uyapona leo, kesho amini kuna siku yako. Hata kama watu wengine wameshuhudia miujiza yao leo, kesho kuna yako. Amini Mungu na uendelee kumtii kwa Mungu. Na usijaribu kudanganya. Mungu anakuangalia kama wewe ni utakuwa mtu mkweli. Mungu wako ubarikiwe. Mnakumbuka ushuhuda wa Mwenda hapa vile nilikuwa nawaambia, vile watu walikuwa wanaiba pesa, wanafikiri wameenda hatua, wanamwambia utakufa na njaa. Baadaye walikuja kufungwa. Kwa maana Biblia inasema kila chochote mtu apandacho. Usindanganyike mpendwa. Uongo wa shetani hautawahi kusimama milele. Ukweli wa Mungu utasimama milele. Liwalo liwe, ukweli wa Mungu ndio utasimama. Wewe uwa muongo tu na matokeo ya uongo utayaona. Uwa mdanganyifu tu kwa sababu hakuna mtu anakuona. Ukifikiri baadaye tutaangalia matokeo pale mbele. Okoka wokovu wa unafiki. Ngoja utalipwa malipo ya unafiki. Okoka wokovu wa ukweli, utalipwa malipo ya ukweli. Na nakuhakikishia katika kwa ule Mungu ameniita, ukuwa muongo utalia. Sikudanganyi. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Neno langu, nisomee neno tumalize nalo. Sasa Mungu na mwanadamu nani atashinda? Mungu na shetani nani atashinda? Sasa wewe unafikiria hata ukifanya nini utaenda wapi? Simama na ukweli. Nilikuambia mimi nilikuwa sina shilingi moja. Mwenye nyumba akakuja nikamwambia ukweli. Nikamwambia mimi sina pesa ya kulipa nyumba saa hii. Ngoja nitafute. Na niko na miezi 3. Sikumwambia niko na pesa, ati kuna pesa naongojea. Unajua watu wengine wanasema kuna pesa naongojea. Hata nikokopa unakopa. Hiyo hata Mungu naye anazuia hata asikupatie. Bado tu kuna pesa naongojea. Nitakulipa. Na hakuna, unasema hapo unaongojea, yani unaongojea muujiza wa Mungu. Wakati umesema uongo, muujiza wa Mungu utoke wapi? Ungemwambia sina pesa, natafuta pesa, na Mungu atakupatia kibali. Ukisema uongo utaaibika.
Yes. Mathayo 24:35 inasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ujue kitu kimoja mpendwa, nikuhakikishie leo. Wache nikuambie, kama kuna mahali, kama unataka kufanikiwa katika maisha ya wokovu, nenda ubadilishe uongo wako. Kuna wengine hata wanawana kwa ndoa ya uongo. Unadanganya mtu, baadaye itavunjika tu.
Ama ukute maisha yenu yote ni matatizo. Kwa maana ulidanganya, ukatumia shetani asaidie maisha yako. Na Biblia inasema baba wa uongo ni nani? Nyinyi kwa nini hamwezi hiyo neno haraka malize hiyo injili. Unaona na watu niongezee hiyo tu. Kwa maana hakuna kufanikiwa kama hakuna ukweli. Hapo hakuna Yesu. Kama hakuna ukweli hakuna Yesu. Weka Yesu kando. Fanya haraka. Tumalize. Tumechelewa lakini tunataka tumalize mara hiyo hiyo.
Yes, Yohana
Yohana 8 mstari wa 43.
inasema hivi. Yohana 8:43 inasema, mbona myafahamu maneno niyasemayo?
Mbona hamuyafahamu yale yasemayo? Mtu ambaye anasema uongo hawezi kufahamu neno la Bwana Yesu. Nikwambie ukweli. Na hutawahi kuelewa, utakaa na uogovu, yani muogovu, yani hata hujui maisha yako.
Anasema ni kwa sababu ninyi hamwezi kuyasikia maneno yangu.
Na kwa sababu nyinyi hamwezi kusikia maneno yangu. Ukute mtu ambaye amesema ameokoka, lakini kile kitu anajua anashuhudia ni uongo kabisa. Huyo neno la Kristo aliko ndani yake. Neno la Kristo liko mbali na yeye.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Na mtu yoyote akijaribu kusema uongo ni baba yake ni Ibilisi. Usijaribu kusema Mungu ni baba yangu.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ukiangalia mtu yoyote anasema uongo, anasema kwa tamaa zake. Tamaa ndiyo inafanya mtu asundie uongo. Tamaa yake ndiyo inafanya mtu aseme uongo. Ni tamaa za baba yenu, na tamaa zote ni za Ibilisi.
Yes. Ninyi ni wa wacha tuende 40, 40, 44. Inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Yeye alikuwa muuaji tangu kwa mwanzo na wala hakusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hizo kweli ndani yake.
Kwa sababu ukweli, hakuna ukweli kwa ndani ya shetani hata kidogo.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Na mtu yote asema uongo anasema ya baba yake mwenyewe. Kwa hivyo mtu ambaye anasema uongo anashuhudia baba yake ambaye ni Ibilisi. Hapo usitaje Yesu. Kwa hivyo kama tunataka Mungu, tujadhari katika vinywa vyetu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Na mtu ambaye anasema uongo hawezi kushinda vita. Vita vyote vitakuwa vikikushinda kwa sababu ya uongo. Kwa sababu Ibilisi na Yesu hawezi kukaa meza moja. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nisaidie Bwana katika vita. Goliathi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wote na waweka chini katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Naamini Jehova, wewe ndiyo Mungu wangu, na vita si vyangu, bali vita ni vyako Bwana. Bwana Yesu, nimekuja kunyenyekea, nisamehe dhambi zangu zote niliyokosa, mahali nilisema uongo, nitarekebisha, nitakuja tuojiane ili nirekebishe. Bwana unisamehe, nikashinde katika vita vyote, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Wacha tuombee wale wanatutazama. Mtazamaji unayetutazama, Mmesikia kwamba jinsi Daudi alipopigana vita. Goliathi wa kwanza, kulikuwa na Goliathi wa mwisho. Na wa mwisho kabisa akakuja akiwa na vidole extra. Lakini kwa ajili ya Daudi kumwamini Bwana, aliwashinda wote. Amini siku ya leo, yale yote yako mbele yako, Bwana Yesu anaenda kukushindania. Kama utamwamini, kama utamwamini, kama utaamini kwa roho yako ya kwamba huwezi kwa nguvu zako, lakini kwa msaada wa Bwana, Bwana atakushindania katika jina la Yesu. Tukisoma katika hiyo kitabu 22 inasema, na Bwana alipomshindania Daudi vita vyote, akamwimbia Bwana wimbo. Najua Bwana akikushindania utamwimbia wimbo mpya katika jina la Yesu. Mtazamaji, leo mwamini Bwana. Tunaenda kuomba na uamini Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako Bwana. Wewe ni Mungu, unaangalia yule mtazamaji anatazama Jehova. Mungu wetu unamjua, Mungu wetu unajua yale yote anapigana nayo. Wale wa maadui wameinuliwa kwa ajili yake ili kuzima nyota yake. Kama nyota ya Daudi haikuzimwa, hata nyota ya yule anayekuamini na anakutazama, anatazama dakika hii haitazimwa Jehova, kwa maana wewe ndiye Mungu utamwokoa na utasimama na yeye katika jina la Yesu Kristo. Nina uhakika ya kwamba nguvu zako ni za ajabu, uweza wako ni wa ajabu. Sifa hizi zote ni zako Mfalme, na utukufu na sifa ni zako hata milele. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, utawalai katika mamlaka yote. Mungu wa ajabu, Baba mwenye kutuokoa na maadui. Mtazamaji muokoe Baba na hiyo maadui wote, na ataliinua jina lako. Akashuhudie matendo yako makubwa, akaimbe wimbo mpya kwa kukusifu Bwana Yesu. Katika jina la Yesu nasema ni asanti. Huyo mgonjwa ukamponye, huyo anayepigana naye na maadui wengi ukamuokoe, huyo amechanganyikiwa kampe mwelekeo, huyo alali kwa ajili ya matatizo Baba kamuokoe. Katika jina Yesu naomba na kuamini, amen. Na kama hujaokoka, pate kumwamini Bwana Yesu siku ya leo. Tunaamini ya kwamba Yesu Kristo anaweza mambo yote. Rudia hiyo ombi nyuma yangu na Mungu atakubariki. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, pate kuniokoa. Santi Bwana kwa kifo chako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na kuomba uingie ndani ya maisha yangu, badilisha maisha yangu yawe kama utakavyo. Bwana Yesu, kutoka leo nimeamini na nimeokoka na nimekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo niongoze. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Na Mungu amani apate kukubariki. Nenda katika kanisa la kiroho ambaye linaamini Yesu Kristo anarudi kuchukua kanisa lake, na Mungu atakubariki. Sema amen. Kanisa, tushangilie Bwana Yesu sasa.